VibrationTV, burudani masikioni pako.
Ndugu mpenzi mtazamaji wa VibrationTV popote ulipo duniani, hatimaye leo ni siku nyingine tena, asubuhi kama hii hapa nipo na Wizzy Manyoko, Wizzy Gang, moja kati ya mawizi ambao wanafanya poa. Mawizi ni wengi, kwa maana wengi wanakopi majina bwana. Kwenye mic ni GKG Professional waga kusaidia nyuma kamera nikiwa na mwanangu wa kumuita Kipwani, au sio bwana? Kama the first time hakikisha umesubscribe, like na comment ili wa kwanza kupata information nyingi sana za VibrationTV. Na 24 tuna nini? Nadhani ni swali ambalo watu wengi sana tunajiuliza, hata mwenyewe nimejiuliza, lakini majibu yake ninayo, lakini sina uhakika. Na 24, uhakika wa 24 tutaipata kwa Wizzy Manyoko ambaye ni mwanzilishi wa 24 au ni mtu ambaye atafanya jambo lake 24 tarehe. Na maanisha leo 24 kipaji, 24 tarehe za mwezi wa kwanza mwaka 2026. Inakuwaje bro?
Kama
Sawa. Naona
gacho kawaida.
leo umetokea unyamwezi fulani hivi.
Kawaida mdogo wangu.
Au sio bana? Ngoja niende direct kwenye point. Ya, kuna vitu nimeviona mtandaoni vinaendelea humu. Zile kadi zinaweza kuwa zimepengwa kwa ajili yake.
Ah, mwanangu sema nimeamua niweke pale. So shida. Maana nilianza kuambia toka mwaka jana. Wafunge mwaka mimi nitafungua nini? So ndo tunaanza kufungua mwaka. Ni pale ambayo tutakuwa tunakuja kumshukuru Mungu.
Kumshukuru Mungu pia.
Kama ila wengine kwa vyakula le 24 kutawaka moto.
Wapi? Wapi huko?
Arena.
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 Katre?
Kadri kwa kadri, yeah.
Ah, nimeikubali sana. Unyamwezi mwingi sana. Sema nini? Unajua kuna vitu ambavyo bado najiuliza mpaka muda huu hapa. Naona ugawaji wa kadi upo kwa watu maalum. Mpaka muda huu unaweza kufafanua kitu gani kuhusiana na hao watu maalum ambao wanawagawia kadi?
Hamna mwanangu, kadi ni ya kila mtu ambaye anataka. Maana kuna wengi wanapiga simu wanaletewa kadi, wanapewa. Hata mwenyewe ukitaka unalipia kadi na unaandikwa kabisa.
Kauli kutoka mbali kwamba shabiki ndo tajiri wake na msanii. Shabiki yake ndo tajiri yake na msanii. Lakini naona unagawa kadi kwa wale wasanii wenzako ambao ni partner wako wa kikazi kama vile Love the Vixen, kwa watu maalum maalum. Sijaona watu wa kawaida ambao ni matajiri zako na maanisha matajiri zako.
Ah, sema hapo mwanangu, sema ni uongo. Ila hii hapa ni ya wote. Maana ninapowapa mashabiki wao huko. Sema wanapata wanakuja kabisa hadi nyumbani wanapewa.
Kiingilio ni bei gani?
Mwanangu ni bei ya nyanya, ni hapa.
Vipi VIP naye?
Mwanangu jikute ni mtu wa kawaida kwenye hiyo sherehe. Hakuna VIP, hakuna nini, hakuna nini, hakuna nini.
Kwa hiyo kila mtu kwa upande wa Wizzy Gang ana umuhimu.
Mwanangu ni 5,000 yako.
5,000. Vipi hiyo pari itakuwa ni ya kutambulisha nini? Kumtambulisha msanii, kutambulisha kundi au kutambulisha wimbo?
Nakwambia hivi mkuye mtajionea kule. Arena le 24.
Lakini mpaka sasa hivi kuna maswali ambayo tunajiuliza, na haya maswali majibu tunategemea kuyapata kwa Wizzy Gang. Saro Boy sasa hivi hayupo kwenye mtandao. Kuna shughuli ambayo inaendelea, lakini hakuna ambayo
Yupo sema tu bado after nadhani tumetulia tu. Ila bado yupo.
Lakini mimi nilikutana na Saro Boy siku zilizoisha kabla ya mwaka mpya, ilikuwa ni ndani ya wiki na mwezi wa 12 tarehe zilizopo na tarehe 10 na tarehe 9. Alidai kwamba yeye hayupo na wewe tena sasa hivi ni na huko unadai kwamba bado uko naye. Kivipi yani? Tufafanulie kuhusiana na hilo swala.
Anasema nini? Ni vya kwake, labda mimi sija kama nilivyomuingiza mimi sijamtoa. So kikubwa tu tutajua mbeleni.
Na dogo amedai kwamba hana mkataba na wewe na ametoa maneno machafu sana kuhusiana na wewe. Sijui kama hiki interview ushaiona.
Bado sijaona hata akitoa maneno machafu, mimi ni mtu msafi.
Wewe ni mtu.
Yeah.
Lakini sijategemea Wizzy Gang kuwa mtu ambaye amenyong'onyea, yani mnyonge kiasi kwamba unaingizwa kidole kwenye jicho na bado utikisiki. Cholo Pro amekunyang'anyia msanii wako. Unajua ile pale ni dharau kubwa sana kumtoa msanii kwenye kwa mtu kumchukua na kumchukua yeye. Ina maana na kunyang'anya msanii wako ni kama vile nakudharau na udharau muziki wako, na akaongea maneno ya kusema kwamba Wizzy Gang sio msanii ambaye anaweza kabeba msanii mwenzake, ni msanii ambaye anahitaji kubebwa kwa maana hakuna anachokifanya cha kueleweka. Unaweza ukamjibu kitu gani kuhusiana na maneno machafu aliyoongea?
Anasema nini? Sina cha kumjibu, ila kikubwa tu tukutane le 24 Arena. Tu maana mimi nikijibu sana naweza kama nikaharibu. Sema tu tukutane arena, kuna mambo mengi tutayafanya.
Lakini mbona Wizzy Gang amekuwa mpole kiasi fulani? Au tuseme ndo yale maneno unasema kwamba tunaenda kumshukuru Mungu kumaliza mwaka.
Niliwaambia toka mwaka jana wafunge mwaka, nitafungua mwaka. Tukutane arena le 24.
Vipi? Basi tungependa tupate kidogo za chini ya kapeti kwamba Santiago Arena inamaanisha pale inaanza kwenda kwenye uwanja Arena wakati kwa wakati. Tutegemee labda utakuwa na utambulisho cha msanii mpya au
Nakwambia tukutane arena. Ndio siku ya Bikobi Modern. Tukutane arena kwanza. Kutawaka moto bana.
Lakini nikiingia tena narudi tena kwa dogo wa Saroboy. Saroboy kuna wimbo wake alikuwa ameimba kwamba ni kitu gani ambacho ulifanya mwakani, lakini niliona kile kitu kama vijembe, ni kama vijembe na kutupia kwamba ulifanya nini mwakani, yani ina maana hakuna ulichokifanya mwakani. Unaweza kumjibu nini udogo? Kwa sababu ni kama vile anajigonganisha na wewe, anataka kujikompea na Wiz, na tunajua kaka ni kaka, mkubwa ni mkubwa tu, alianza kwenye game, ni legend ambaye amefanya poa kuanzia kipindi kile, bado wapo na bado kuna namna fulani wenyewe na Emoda, bado kuna mabishano fulani na mlikuwa mnabebana ambapo sio vya kitoto, ilikuwa ni moto moto kweli, Nyarugusu kipindi upo na Emoda baba. Lakini sasa hivi kijana mdogo kama Saroboy anajilinganisha na wewe, wewe hili swala umelichukuliaje bro?
Nimesema kaka ni kaka. Haya bwana. Ndio hapo.
Basi mpe salamu alipo pamoja na Tolo Pro ambaye ni mmoja wake.
Ah, wakae. Unyama tu mwanangu. Tupige kazi yani.
Basi maliza neno moja toka VibrationTV pamoja na mashabiki kibao ambao wanakutazama pamoja na watu ambao wanatarajia au unawatarajia ambao uliwapa kadi na ambao wanataka kadi ambao watakuwa tarehe 24 pale Arena.
Bakuye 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 arena. Mwisho wa kutoa hela ni Levente. Ikifika Levente haujalipia mwanangu, tusilaumiane. Kikubwa tu lipa mapema, uje uchukue kadi yako ya utambulisho pale langoni, utulie sasa. Ila ukipitisha Levente mwanangu, wizi hayupo tena.
Asante sana kwa muda wako. Sema nilikuwa na Wizzy Gang, mmoja kati ya mawizi ambao wanafanya poa kwenye game. Ili ujue nini kinaendelea Santiago Arena, hakikisha umezungukia kwenye official account ya Wizzy Gang na platform zake zote ikiwemo Facebook, Instagram, ili uwe moja kati ambao unapata taarifa kwa haraka zaidi ambazo zinamhusu Wizzy Gang. Vile vile mimi kama mchambuzi wa kina nitakuwa pale Arena ili nikakuletee uchambuzi ambao uko mbali na Nyaru Camp ambayo yuko United States Marekani na maanisha ambayo yuko Canada, Australia, ili upate taarifa Wizzy nini atakifanya tarehe 24 nitakuwepo. Ni Mike GKG Professional August Kusaidia kamera nikiwa na director Jukwaa mmoja kati ya wanangu ambao hawakosei kabisa. Tukutane mwakani. Ciao.
VibrationTV, burudani masikioni pako.